Sehemu ya 21, kama unakumbuka vizuri, tuliishia pale ambapo wakati Maki pamoja na Migo wanatoka na kile kibox kilichokuwa na nyaraka muhimu sana kwa ajili ya Maki kuirudisha tena ile kampuni iliyochukuliwa na maharamia. Kuna watu walikuwa wanasikia wanashuka kupitia ngazi za mle mle ofisini. Kilichoendelea ni kunacho hapa katika sehemu hii ya 22 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Nifute Machozi. Mtunzi anaitwa Ashura Poroto ambaye huyu unampata kwa 0718 841 575 na mimi ni Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zangu ni 0766 47 48 57. Kwa upande wa ofisini huku aliingia mheshimiwa waziri na jopo lake la maharamia ambao hawa walikuwa ni kama kawaida yao, walikuwa wanafanya mipango yao ya siri kuhusu kuendelea kuteka meli na kupora mali za thamani zilizopo ndani yake. Simu hiyo walikuwa wanazungumza mambo mengi sana kuhusiana na kuteka meli nyingine ambayo hii ingetarajiwa kuingia katika pwani ya Somalia wiki tatu baadaye. Walipanga mikakati ya uvamizi na namna ambavyo wataweza kupora meli hizo. Vicheko vilisikika huku wote wakiwa wanafurahia dili hilo jipya. Ukimya ulitawala na ziliweza kusikika sauti za grasi vile vile. Wote walikuwa wanakunywa pombe kali na zenye gharama kubwa, wakiwa katika hali ile ile ya ukimya. Akainuka mwanaume mmoja ambaye alikuwa ni mhamasishaji mkubwa sana kwenye jamii. Aliwatuliza wote na kisha kuwaonyesha ishara ya mkono ambao wote waliinua vichwa vyao kusudi kumsikiliza. Waheshimiwa, mimi nilikuwa na wazo jingine kabisa kuhusu hii kampuni. Naona tupate fedha kama tulivyotegemea. Mnaonaje kama tukaiuza tu hii kampuni? Ya. Wazo zuri sana hili. Wote waliitikia bila kuwa na kipingamizi kasoro mheshimiwa waziri ambaye huyu alionekana kwamba pombe ilikuwa haijamkolea vizuri. Hapana, haiwezekani kabisa. Siwezi kukubali muuze hii kampuni kwa mtu mwingine. Hii kampuni ni mali ya mtoto wangu mimi. Hivyo mnamuona kila siku anavutia huruma. Maharamia wenzake walianza kumcheka sana kwa kauli yake na namna vile ambavyo alikuwa anaonekana kuogopa. Walikuwa wanaonyesha kudharau kabisa wazo lake. Kama mkiendelea hivi, mimi nitajitoa kwenye kundi hili. As long as unajua gharama za kujitoa kwenye hili kundi, basi uko free bwana. Waliendelea tu kumbeza huku akiwa anamcheka sana. Cheo chake cha waziri pale hakikuwa na thamani kabisa kwa sababu alikuwa ni kitu kimoja. Mheshimiwa waziri, kama ukiamua kuondoka kwenye huu umoja wetu wa maharamia, basi hatutasita kukumaliza wewe pamoja na familia yako yote. Mapigo ya moyo wa mheshimiwa yalianza kwenda mbio kweli kweli. Alikuwa anafahamu vizuri watu wale ambao walikuwa wanafanya nao kazi kwamba walikuwa sio watu wa masiara. Aliamua kukaa chini kusudi kuokoa maisha yake tu. Aliendelea tu kusikiliza namna walivyokuwa anapanga mipango ya kuzuia kampuni ile. Nimefanya ujinga gani mimi? Angalia sasa kampuni ya kijana wangu inaelekea kuuzwa na mpaka sasa hajapatikana. Laiti ningelijua nisingefanya maamuzi yale. Chozi la uchungu lilikuwa linaendelea tu kumtoka waziri ule. Alikuwa anajiona ni mpumbavu wa kila kitu ambacho alikuwa amefanya. Kikao kile kiliisha na kisha kilipangwa kikao kingine wiki moja kabla ya kuvamia meli ambayo hiyo ilikuwa inatarajiwa kupita katika pwani ya nchi ya Somalia. Maki pamoja na Migo akiwa chini ya chumba kile kidogo walikuwa wanasikia kila kitu ambacho kilikuwa kinazungumzwa. Maki aliumia sana kusikia kwamba kumbe baba yake pia alikuwa ni mmoja kati ya wale maharamia. Ni kitu ambacho mwanzo hakuwa amekitegemea kabisa. Waliweza kutoka ndani ya jengo hilo salama kabisa bila kugundulika na mtu yeyote ule. Waliagana na Migo na kisha kila mmoja alielekea upande wake. Maki aliwasili nyumbani yakiwa ni majira saa 9 usiku. Alifikia kitandani ambako huko alikuwa analala na mzee ule Harufani. Alikuwa amejawa na mawazo mengi sana Maki. Kila siku nahangaika kumtafuta mbaya wangu, kumbe ni wewe baba kabisa kweli. Umekosa kitu gani baba mpaka ujiunge na wale maharamia? Alikuwa anawaza vile Maki huku machozi ya hasira akiwa anamdondoka tu. Hakuna kitu ambacho kilikuwa kinamuuma kama alipogundua kwamba mtu wake wa karibu kabisa ndio alikuwa ni adui yake mkubwa sana, yani baba yake. Alimuona baba yake ni kama adui yake nambari moja kabisa Maki. Sikubali kabisa kuendelea kuona wakifanya uharamia wao. Nitawazuia kwa gharama zozote zile. Alikuwa anaendelea kuwaza na kuwazua vile Maki. Asubuhi kulikucha, na kama kawaida hakukuwa na shughuli za kufanya. Watu waliamka na kisha kukutana mezani kwa ajili ya kupata chakula cha asubuhi. Maki, mbona macho yako yamevimba vipi? Jana ulishtukiwa nini?
Alizungumza pale Doli na wote wakajikuta wakiwa wanaunga vicheko tu. Kwa nini mnapenda sana kumtania kaka yenu? Tusamee baba, lakini kaka Maki asipokuwepo tunapoa sana unajua. Halafu kuna big news hapa, sijui kama mtakuwa mmeipata. Alizungumza vile Avelina huku akiwa anatabasamu na kuwafanya wote wamtazame. Haya redio mbao, tupe habari sasa, kuna kitu gani? Alidakia vile Maki. Kaka Maki, mimi sipendi kabisa hivyo unavyoniita. Sasa tukuite vipi wakati humu ndani wewe ndio msemaji mkuu, yani kila taarifa ni wewe tu. Na haya, sasa taarifa yenyewe ni hivi. Nancy amekataa kabisa kufunga ndoa na Brighton. Nilimwona jana akiwa anahojiwa na waandishi wa habari akisema kwamba mambo hayajakaa sawa. Maki pamoja na Doli walitazama tu kwa mshangao. Au ni kwa sababu mama amekataa kabisa kunipa urithi wangu mimi? Ni miezi miwili sasa imepita. Nyi wawili mnafahamu sababu iliyofanya huyo binti akatae ndoa, si ndio? Natafahamu kabisa baba. Wote waliitikia vile kwa pamoja huku akiwa anakanusha, lakini ukweli ni kwamba alikuwa anafahamu vizuri tu. Hapo na uhakika na hichi ambacho nazungumza? Ndio dada. Video hii hapa, hebu muangalie. Evelina alitoa simu yake na kisha kuonyesha namna Nancy alivyokuwa anamkana Brighton hadharani kabisa. Hapana, haiwezekani. Kwa nini Nancy athamini hisia za mtu mwingine? Brighton anampenda sana Nancy. Ni kwa nini amemfanyia unyama kama huu? Doli akainuka haraka sana na kisha kutoka nje. Maki alimfuata. Unataka kufanya kitu gani Doli? Nataka nikuonane na Nancy. Nimuulize ni kwa nini anafanya hivyo Brighton. Kwa nini anacheza na hisia zake? Doli, subiri kwanza. Nisubiri nini Maki? Subiri nikueleze vizuri Doli. Hiyo ni trick ya Nancy ili kuweza kumshawishi mama yake akupatia wewe urithi. Hujui tu Doli. Lakini kwa nini anatumia hisia za Brighton kwa ajili ya mambo haya? Doli, hebu acha kumfikiria sana Brighton. Jifikirie kwanza we mwenyewe. Brighton ni kama kakaangu wa damu kabisa kwa namna tulivyo. Lakini mimi sitamani kabisa amoe huyo binti. Atampotezea muda tu. Doli alimtazama sana Maki ambaye naye alionyesha kuumia kweli kweli. Lakini asichokijua anahisi Nancy anamkomoa Brighton. Ukweli utakuja kujulikana tu. Utajulikana lini? Brighton kwa sasa hamkumbuki kabisa mtu mwingine zaidi ya Nancy. Haoni kama itakuwa ni vigumu sana kwa Brighton kuishi bila kuwa na Nancy, na Nancy ndo amemkana kabisa kwamba hataki kuolewa naye. Haya yatakuwa ni mapito tu kwa Brighton na kuhakikisha kwamba atapona tu. Sadika ameshampelekea dawa tayari. Kweli? Ndiyo Doli. Kwa hivyo ndo mashaka kabisa. Doli alijaa kifuani mamake na kisha kumkumbatia. Maki alihisi joto lisilokuwa la kawaida kabisa kupitia mwili wa binti huyo. Alizungusha mkono wake kwa nyuma na kisha kumkumbatia kwa nguvu Doli. Kwa nini najisikia raha kila nikimkumbatia Maki? Najihisi mwepesi sana katika moyo wangu. Je, Mungu, ni kitu gani hiki? Mbona mapigo ya moyo wangu yanaenda mbio kiasi hiki? Doli akajitoa haraka sana kifuani mwa Maki. Walibaki wakiwa wanatazamana tu kwa sekunde kadhaa. Kwa nini najihisi hizi hisia kila ninapokuwa karibu na Doli? Nahisi hisia ambazo sijawahi kabisa kuzihisi kabla. Nahisi nampenda huyo binti. Kadri siku zinavyozidi kwenda nashindwa kabisa kujizuia juu yake. Maki alikuwa ameganda tu akiwa anawaza huku macho yametoa usoni kwa Doli. Doli, moyo wangu nashindwa kabisa kujizuia kwako. Hisia kali za mapenzi zilikuwa zimeshaanza kumtawala Maki. Alianza kuinamisha shingo yake kwa Doli ambaye huyu alikuwa na kimo kifupi kidogo na kutaka kumbusu. Doli naye alitulia tuli kwa akiwa anafumba macho taratibu kusubiri busu hilo. Nye, alitokea Avelina nyuma yao na kuwashtua wawili wale ambao walikuwa wanaonekana kujisahau kabisa. Watu waligeuka upande mwingine wakiwa na aibu. Samahani, lakini baba ndo aliyeniambia kwamba niwashtue. Ameona. Walitoa macho kwa mshangao sana mara baada ya kumwona mzee Arufani akiwa anawatazama bila kupepesa macho. Alipoona wakiwa wanamuonea aibu, aliingia ndani na kuwaacha pale pale nje. Maki anahitaji kuondoka hapa. Nataka kwenda ufukweni mara moja, alizungumza pale Doli, na kilichoendelea tukutane katika sehemu ya 23. Mimi naitwa Felix Mwenda na mtunzi anaitwa Ashura Poroto.